Senator Sifuna.
Asante sana DJ. Asante sana, mnaweza kuketi. Asante sana vijana, tutulie kidogo tu. Father Jeremiah ambaye anaongoza misa hii, kanisa zima la Kikatoliki, familia nzima ya Bamutilu, haswa familia ya baba yetu Mathias kiongozwa na Angeline, Africanas, Andrew na Alfred, my mom Auntie Rose. Nikiwa hapa Bungoma siwezi kusema mimi ndio Sifuna kwa sababu hii tent yote imejaa nani? Kwa leo mniruhusu niseme mimi ndio Edu. Na nataka kwanza nichukue fursa hii niwaambie kwamba vile ambavyo mmeelezwa hapa, I am a product of this community. Kama kuna wakati ambapo jamii ilikuwa inajali watoto na kuwalea kwa kipamoja, Father Jeremiah, mimi ni mtu ambaye nimelewa na hawa baba zangu wote hapa. Hakuna baba hapa ambaye hajachangia mimi kufika mahali ambapo nimefika, kuanzia kwa mzee huyu Matias, baba yangu Mheshimiwa Watenya amewaambia kwamba wakati ambapo nilikuwa naenda university mwaka wa 2001, hii familia ya Sifuna, kuna watu wanadanganyanga huko nje ati sisi tulikuwa madynasty. Tumetoka mbali sana, tumekuwa katika hali ya umaskini, hali ngumu sana. Wakati ambapo naenda university hatukuwa na pesa. Huyu mzee wa Tenya akapanga harambee, tulikuwa tunaishi mahali hapa inaitwa Makaburini. Watu wa Bungoma mnajua Makaburini, si ndio? Na hao wazazi wangu wote, baba zangu hao, kina mama zangu wote walikuja, akiwemo mzee Matias. Mwingine anatoa kuku, mwingine anatoa mbuzi, mwingine anatoa 500, mwingine anatoa 1000. Ndio mimi nikasoma. Kenya hii haingenijua mimi kama wakili iwapo hii familia ya Sifuna haingesimama na mimi. I am a product of the community. The community in Kitinda, the community in Luyere, huko Ranje, hapo Sangalo, hapa town, hapo Makaburini. I am a product of this community. Nataka niseme anko huyu nilipata fursa mwaka wa 2024, Mheshimiwa Wamboka, kule Marekani kuna vyama viwili tu vya kisiasa, si kama hapa Kenya ni vyama ni kama 100. Nilipata mwaliko wa chama ambacho kinaitwa Democrats kwenda katika kongamano lao wakati ambapo walikuwa wanaenda kumchagua mgombezi wao wa uchaguzi wa mwaka 2024. Wakati huo ulikuwa ile mama anaitwa Kamala Harris. Wameniita kule, na baada ya mimi kuzunguka nikafanya mikutano kule Father, nikaenda mpaka jimbo linaitwa Seattle, huko mbali kabisa kwenye I think ni Pacific Coast kama ni Atlantic, huko mwisho ni Pacific I think. Na huyu dada yangu Angelina akasema huku Marekani wale watu ambao wanaitwa Sifuna ni wengi sana kule Marekani. Nilitoka jimbo linaitwa San Antonio nikapata ndugu yangu Eric Sifuna, mtoto wa Alfred ako hapa, Adrian, Yeye ndiye aliniendesha na gari kutoka San Antonio mpaka Houston kukutana na Wakenya. Wasobako nende babenywe niwe ulira kula. Sasa Angeline na yeye akasema ukimalizana na hawa Wakenya wengine, sisi tuko katika jimbo la New Jersey, kuja na sisi utuone. Akaandaa hafla pale. Unajua nimekaa huko Marekani wiki 2, wakanitafutia sehemu ambayo unaweza kupata ugali na mboga na nyama, yaani unasikia vizuri. Uumba kwa busu bado wali Marekani wase nyonyi murai. Na kuna picha ambayo imepigwa hapa katika hii page ya kwanza ya hii eulogy, utatuona sisi wote tulikuwa kwenye hiyo restaurant.
Na anko na anti na hawa mandugu zangu wote, tukakula chakula cha mchana pamoja kama familia. Wakati ambapo natoka pale narudi jimbo la New York, kuna kijana amesimama hapa anaitwa Victor. Victor, simama wakuone tena bwana. Kubukuzi kuno ni kukwandimyanga ne kunjamya waya New Jersey ne kumbila New York. Nga nemukubola kuri. Jamaa anajua barabara za New York bwana. Wengine hata mkiingia mateka mnapotea. Huyu jamaa ameniendesha Father Jeremiah kutoka New York, kutoka New Jersey akanirudisha New York na akanifikisha kwa hoteli yangu. Nilisikia vizuri sana, nasikia ile warmth ya familia ambayo tuko nayo. Mimi nataka niseme pole sana kwenu kama familia na pole nyinyi wote kama jamii ya Wamutilu. Chairman wangu namuona hapo, poleni sana kwa kumpoteza huyu baba yetu. Amepotea kwa sababu ya huu ugonjwa unaitwa kansa. Mimi kama mmoja wa hii familia ilitakiwa nikuwe hapa kuanzia Thursday, Mheshimiwa Majimbo na Mheshimiwa Wamboka, lakini jana nilikuwa nasimamia kikao pale Senate Naivasha, tuko na retreat ambayo CS wa mambo ya afya Aden Duale alikuwa pale kujibu maswali kwa ajili ya Wakenya, maswali ambayo huwa mnanituma niwaulize. So nilichelewa kuja kwa sababu tulikuwa na waziri wa afya pale. I was chairing that session to understand hii promise ambayo tulipatiwa hii ya universal health coverage. Universal health coverage, wakati William Ruto anazunguka akituambia tukitozwa ushuru zaidi tutapata nafuu kwa matibabu, aliwaambia Wakenya matibabu yote itakuwa bure. Sasa jana ndio wanatuambia ati kwamba ugonjwa kama huu kansa ambaye imechukua baba yetu hii, ndio wanaanzisha mfumo ya kuangalia vile ukienda nje kutafuta matibabu ati utalipwa pesa. Wanatuambia maximum if you go outside Kenya to seek treatment, wanasema ni 500,000. Omwami Didmus, ukiuliza hii familia ya baba yangu Mathias wamespend pesa ngapi? 500,000 inaisha na wiki moja matibabu ya hii vitu kama kansa. Kama Mheshimiwa Rais alituahidi kwamba tukitozwa ushuru zaidi hatutalipa shilingi hata moja, kwa nini bado familia zinapitia hii ugumu ya kwamba mtoto wenu ama mtu wenu akipata kansa mtauza kila kitu mpaka ng'ombe na kuku ndio muweze kulipa matibabu? Na ndio maana tunasema Didmus, sisi hatuna personal differences na mtu yeyote, lakini Wakenya wanaumia, Wakenya wanaumia, na ni jukumu letu sisi wenyewe kama viongozi kutetea Wakenya. Jambo la pili, alituambia Duale ya kwamba wamezuia wizi wa shilingi bilioni 12 katika shirika la SHA. Ati kuna hospitali hata zingine hapa Bungoma ambazo wanapeleka fictitious claims pale walipwe pesa. Tukamuuliza, wewe Mheshimiwa Duale, kama umezuia wizi ya 12 billion na hii system ni electronic, mtu akileta invoice ambaye si ya kweli, attempted forgery ama forgery itself is a crime. Kama umesema umezuia 12 billion, tunataka kuona watu ambao wanatoshana na 12 billion wakishtakiwa mahakamani, si ndio? Hey, sasa anatuambia kati ya hiyo 12 billion watu 30 peke yake ndio wanashtakiwa mahakamani. Tukamuuliza, ukijumuisha hao watu 30 ambao mnasema mmeshtaki inafika 12 billion? Anasema hapana. Father wanasema wakati ambapo mimi natetea hospitali zetu ambazo zinaendeshwa na kanisa, wanasema ati sisi pia Wakatoliki ati pia tunapeleka fictitious claims. Ndio walifanya hata hospitali ambaye Sifuna huyu alizaliwa, St Mary's ya Mumias, ikafungwa kwa sababu wanakataa kulipa hospitali zetu pesa. Wanasema hata Wakatoliki sisi tunapeleka fictitious claims. Inawezekana kweli? Father Jeremiah huyu vile unamuona anaweza peleka invoice fake ati alipwe pesa? So Duale wa pesa wapelekwe wapi? Wapelekwe mahakamani. Ametuambia kwamba wale ambao walikuwa staff wa UHC, hawa ni vijana wadogo sana, wengi wao wananitumia arafa kila siku, wanasema wanataka waandikwe permanent and pensionable. Sasa jana ametuambia ya kwamba sasa serikali kuu, kwa sababu walikuwa wanataka kusukuma huu mzigo kwa serikali za county, governors wachukue hawa watu wa UHC permanent and pensionable, lakini hatuoni pesa kwa budget ambayo inaenda kulipa hawa watu. Governors wakakataa. Didmus, wewe unataka kuwa governor bwana. Mimi nakuomba wakati huko kwa National Assembly, Tafadhali peeni counties pesa, kwa sababu saa ile utarudi hapo ukuwe governor utaumia bro. Mimi nakwambia ukweli, bila pesa hapa hakuna kazi ambayo inaweza kufanyika kwa counties. So saa hii ukiwa pale kwa National Assembly, nyinyi wenye kutoa pesa, kwa nini huwa mnavutana na sisi kwenye Senate bwana? Patia pesa ndio ukifika hapa ukuwe na pesa ya kurun hospitali, kurun ECDs na kufanya mambo mengine, kwa sababu hawa wananchi watakuuliza kama umetimiza zile ahadi ambazo uliwapatia. Nataka nisonge kwa jambo lingine, Father. Sisi kama vijana tumeanzisha mchakato fulani, tunazungumza. I'm sure mnatuona tukizunguka, si ndio? Mumesikia hii mambo ya Linda Mwananchi? Mumesikia mambo ya Linda Mwananchi? Tunatembea Kenya nzima na Wakenya wanatuambia wanataka kuona nchi tofauti, nchi tofauti. Unajua, mimi naamini Father, dikteta anaweza kujenga barabara. Mkienda Uganda, mkienda na Tanzania, barabara ziko ama hakuna? Lakini ukiongea tu mwe, unawekwa wapi? Unawekwa kwa fridge, si ndio? Ukiangalia stadiums ambazo Museveni amejenga, stadiums nzuri. Wakati tulikuwa tunaona hii African Cup, hii championship, Museveni yako na stadium nzuri pale Dar es Salaam kuna stadium nzuri, lakini Dar es Salaam walifungia mpaka yule kiongozi wa upinzani hakushiriki uchaguzi Father, mpaka leo Tundu Lissu bado yuko ndani. Chama cha Chadema kikapigwa marufuku, hawezi hata kufanya kampeni. Sasa mwingine anazunguka akituambia amejenga stadium Nairobi inaitwa Talanta, lakini jana tu, jana vijana wa university pale Kikuyu, University of Nairobi, wanapiga sherehe yao tu, hawajasumbua mtu. Polisi anaonekana kwa video akichukua kule Nandi Hills, vijana wanacheza pool tu, hawana shida na mtu. Polisi wanaingia wanaanza kupiga vijana tu. Ndio maana Wakenya wanasema tunataka Kenya tofauti, tunataka Kenya ambayo ni ya maadili. Dikteta anaweza kujenga barabara, hata mwanademokrasia anaweza kujenga barabara, lakini ni mmoja. Turudishe hii nchi kwa reli, si ndio? Tunataka kurudisha hii nchi kwa reli. Haiwezekani tunaishi nchi ambaye vijana wetu yani tunaishi na uoga. Sasa kama huyu mimi Edu ine tuone kama itasimamisha mikutano. Vijana tumesema wakitupa hiyo tear gas tunanyonga kama nini? Vijana tumesema wakitupa hiyo tear gas tunanyonga kama nini? Bas. Amani na huru na haki. Kura zetu zihesabiwe kulingana na jinsi ambavyo zimepigwa na zitangazwe jinsi ambavyo zimepigwa. Father, tumeona kaunye wasi. Sehaunye. Tunataka watu waruhusiwe kufanya kampeni, wapige kura zao, alafu zihesabiwe, matokeo itangazwe. Tunajua kwamba 2027 tunapeleka William Ruto nyumbani. Tumechoka na yeye bwana. Tumechoka na yeye. Kwa hivyo mimi nataka nimalize kwa kutoa shukrani kwa watu fulani. Father, nataka nitoe shukrani zangu kwa kanisa Katoliki. Nataka nitoe shukrani zangu kwa kanisa Katoliki kwa sababu mmetufunika sisi kama vijana, mmetufunika sisi kama viongozi. Maombi yenu ndio inatuweka hapa bwana. Mimi nawaambia mitego ya shetani ni mingi. Hata kuingia Kakamega wakati ambao tulikuwa tunafanya mkutano, tulihepa mitego na mingi kabisa. Wewe fikiria Father, mpaka airport ambaye inajulikana kama International Airport pale Kisumu, mtu ambaye ako katika wizara ya Injili anaweka vijana sasa wanatuambia ati sisi watu wa one term hatuwezi kuland Kisumu. Sasa leo.